Ziara yangu hapa Benjamin Mkapa ni mwendelezo wa ufuatiliaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwenye swala zima la ubora wa huduma za afya. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kama ambavyo tumeshakwisha kusema, ukisema kwenye hospitali hizi za kanda kwa nchi nzima, kwenye hospitali hizi za kanda ametoa zaidi ya bilioni 51.4 kwa mwaka huu tu kwenye eneo la ujenzi. Lakini ukiangalia kwenye hospitali za kanda za mikoa na za taifa zimepelekwa vifaa vyenye thamani ya zaidi ya bilioni 290.9. Maana yake rais wetu kwenye eneo la miundombinu, kwenye eneo la teknolojia na mambo mengine ameshafanya kazi yake, na fedha na kila kitu zimekwenda. Sasa waziri wetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu akaelekeza sasa, pamoja na kuwa na infrastructure nzuri, kuwa na vifaa tiba vizuri, ni lazima tusimamie sasa Mtanzania apate ile huduma ambayo inategemewa na rais wetu. Rais wetu anapojenga majengo mazuri, rais wetu anapoweka miundombinu, anapopeleka vifaa vya kisasa, maana yake anategemewa Tanzania wapate huduma bora. Na bahati nzuri mmekuja hapa, mmesikia nyie pamoja, mliona presentation ya mkurugenzi wa hospitali. Mmeona huduma zinazofanyika ambazo zingine, huduma zingine mmeona kwamba huduma zingine ambazo zinafanyika hapa kwa nchi zilizozituzunguka hazipo, na mmesikia juzi tu kwamba kwa nchi nzima ikiwepo Mkapa, Benjamin Mkapa, Muhimbili, JKCI na kwingine, umeona kwamba unaambiwa kwa watu wanaotoka nje kwa mwaka kuja kupata kutoka nchi zilizotuzunguka kuja kupata huduma ni zaidi ya 5,000. Na mmeona kwamba juzi tu hapa tumesaini mkataba na Rwanda, Zambia, na naibu waziri wa Malawi amekuja naye kwa ajili ya kusaini mikataba kwa ajili ya kuleta wagonjwa. Maana yake tumetoka wapi? Tumetoka kwenye kwamba sisi na wenzetu waliotuzunguka tulikuwa tunagombania foleni ya watu wetu kutibiwa India. Sisi Tanzania tumekupunguza watu wetu kwa asilimia 97 wanaoenda kutibiwa nje. Lakini sio tu tumepunguza wanaokwenda nje, sisi tumekuwa kimbilio kwa wenzetu wa nchi zilizotuzunguka. Tumekuwa kimbilio kwa wenzetu wa nchi zilizo. Sio kazi ndogo ambayo rais wetu ameifanya kwa kipindi kifupi, kwa miaka miwili tu. Maanake leo wenzetu wa Rwanda, wenzetu wa Burundi, wenzetu wa Malawi na nchi zingine zilizotuzunguka wanakimbilia hapa badala ya kwenda India. Sio tu kwamba sisi tumeacha kwenda nje kutibu watu wetu, tumepunguza, bado tumekuwa kimbilio kwa watu wetu. Kwa hiyo sasa tunapita sisi ambao tumepewa dhamana hii na rais wetu, mimi na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha hizo huduma. Kikubwa ni kupongeza hospitali yetu ya Benjamin Mkapa pamoja na matatizo ambayo tumeyasikia juzi. Waliyumba kipindi cha wiki tatu, lakini wakarudi haraka sana kwenye mstari. Na mimi nikaja kuwatia moyo kwamba ni kawaida kuwepo na maneno ya hapa na pale na hayatakaa yaishi. Nimekuja kuwatia moyo kwamba wala msishtuke, tunatambua kazi yenu kubwa mnaifanya. Serikali inatambua kazi kubwa anayefanya hapa Benjamin Mkapa. Tunatambua huduma wanazozifanya na mengine tutawaambia baada wakati mwafaka ukifika. Kuna huduma ambazo zitazinduliwa hapa, ni huduma kubwa sana ambazo sasa tutakuwa kimbilio kwa wenzetu wa ukanda wa Afrika. Sisi kikubwa ni nyie kusemea mazuri zaidi kuliko mabaya, lakini hatujazuia msisemee mabaya, lakini msisahau mazuri, kwa sababu mazuri ni mengi. Mmeona kwa hospitali kwa kutumia tu mfumo zaidi ya 5,800 watu wanashukuru. Watu waliolalamika ni 30 tu. Maanake utaona ni wachache sana, zaidi ya asilimia 99.6 ya watu ni watu wanaridhika na huduma, asilimia 0.6 ndio wariziki na huduma. Hiyo ni hatua kubwa, lakini tumekuja hapa kujipanga, hiyo 0.6 tunaifutaje kwa pamoja.
Okay. Pengine uwepo wa huduma ambazo zinapatikana katika hospitali ya Benjamin Mkapa na hospitali zingine za kanda inapunguza uzito ama kuelemewa kiasi gani kwa hospitali ya taifa Muhimbili?
Moja, inapunguza kwa sababu leo utaona sasa Sisi hapa tunaizungumzia Benjamin Mkapa kama hospitali ya kanda, lakini kwa uhalisia mimi naiona hospitali ya taifa yenye nguvu sawa na Muhimbili. Huko ndiko tunakoelekea. Ndio maana umesikia leo, umesikia infrastructure leo hapa inaenda kuwa ni kituo. Rais wetu ametutafutia fedha zaidi ya bilioni 15 na umeona ujenzi unaojengwa pale. Inajengwa kituo cha excellence ya tiba ya kansa kwa kanda ya Afrika. Maana yake kutakuwepo na teknolojia kubwa kuliko popote kwenye nchi za Afrika itakayofanyika, ambao tunafanya kwa kushirikiana na nchi ya Marekani. Maana yake ni nini? Leo kule Ocean Road itapungua foleni, sasa itakuja hapa. Lakini umesikia kuna magonjwa ambayo ulikuwa ukipata kama sickle cell, ambayo sasa tumeanza kuona sasa mwanga mtu wa sickle cell sio muda mrefu sasa tunaweza kuanza kusikia watu wa sickle cell wanaenda nao kupona kabisa na kutoteseka kama ambavyo tumezoea wakiteseka. Na hayo matokeo yanatokea hapa hapa Tanzania kwa maana ya Benjamin Mkapa na Muhimbili, maanake watagawana hao wagonjwa. Kwa hiyo kuna makubwa ya teknolojia ambayo yanafanyika. Lakini umemsikia mkurugenzi akisema tunataka sasa kama ambavyo Muhimbili iko, tunayo ile Muhimbili, lakini tunayo taasisi ya moyo hapo hapo, tunayo taasisi ya mifupa hapo hapo, tunayo taasisi nyingine pale. Kwa hiyo sasa nayo hapa unaona sasa yananyanyuka majengo, mtayaona yameanza. Tunaona taasisi ya kensa inanyanyuka, tunaona taasisi ya moyo inanyanyuka, tunaona figo tanyanyuka, itakuwa ni taasisi kubwa sana. Na leo umeona wametibiwa watu, umeona idadi ya watu ambao wametibiwa figo na kaondoka, umeona watu ambao wametibiwa moyo kwa bila kupasua, maana yake bila kupasua na wamepona, wanaishi watoto waliopona na wako na familia zao. Umeona watu waliopona figo. Kwa hiyo tunachokizungumzia hapa, mimi leo hapa ni makao makuu ya nchi. Vision ya rais wetu na anachosimamia waziri wetu Mheshimiwa Ummy Mwalimu ni kwamba hapa ni makao makuu ya nchi. Panaenda kuamka hapa Benjamin Mkapa hospitali yenye nguvu sawa na Muhimbili, yenye nguvu sawa na nyingine yoyote duniani, kwamba tunatamani ikifisiishe miaka 5 hapa Tanzania hakuna huduma yoyote unayotaka una sababu ya kwenda nje, kila kitu kiwezekane kupatikana hapa. Na ndio vision ya rais wetu, na ndio maana unaona ameelekeza resources nyingi sana. Hakuna fedha inayoingia asitupe fedha kwa ajili ya kujenga infrastructure kwenye ardhi.